Umezungumza juu ya ujauzito kwamba yupo alikuja bahati mbaya mkabaini baadaye mjamzito.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanadada amewekewa puto sasa.
Ndio.
Mambo yake mengine ya kiuzazi uzazi yanaendelea kama kawaida.
Anaendelea kama kawaida, hamna shida.
Ujauzito anaweza akashika.
Anashika, ikitokea ameshika sasa pale kwa manufaa ya mtoto nafikiri ni vizuri akatoa, kwa sababu mtoto anahitaji chakula ili awe na afya nzuri, ni vizuri akatoa.
Okay.
Kwa hiyo tunawashauri apata ujauzito aje atoe.
Tusaidie sisi ambao sasa bado hatujawa wanene, dokta.
Sisi ambao vijana
Na hatutaki kuja kuwekewa puto baadaye.
jiepushe huko.
Tuishije yani?
Yaani cha msingi kuepuka unene ni kuepuka vitu vya wanga, kuepuka vitu vya sukari nyingi, masoda soda ya manini, mawali manini. Lakini kingine cha zaidi
Lakini ndo maisha yetu dokta. Mbona Dar es Salaam unauepuka wanga wapi? Utakula
sasa inabidi ujitahidi.
Epuka, epuka.
ugali, utakula miogo, utakula chapati, utakula wali.
Inabidi ujitahidi, na kama utatokea lazima ule, basi ujue jinsi gani ya kuyeyusha kwa kufanya mazoezi. Kwa sababu kama mchezaji yeye kula wali, kula ugali ni muhimu kwake kwa sababu anahitaji ile energy ya kucheza. Sasa yeye kama ni mtu ofisini ufanye mchezo wote, uko busy unakaa na makaratasi tu unaandika, tena kwenye chumba chenye AC na nini, hata jasho litoki. Wanga inabidi kuepuka sana kwa sababu mwili wako hauhitaji hata hiyo energy ya kupata kwenye wanga. Kwa hiyo wanga inabidi kuachana nayo, lakini kufanya mazoezi muhimu sana. Hivyo viwili lazima viambatane pamoja.
The Bantu. The Bantu.